Wa Rais William Ruto. Leo tukiwa tunazamia masuala ya gharama ya maisha. Je, amefaulu katika kupunguza gharama ya maisha hapa nchini ama hali imekuwa namna gani? Kuna hizo changamoto, changamoto ni zipi zinaweza kutatuliwa katika muda wa miaka 2 ya utawala wake ambao umesalia kabla ya uchaguzi mkuu ama namna gani? Ndiposa tunasikiza maoni na kauli kutoka kwa wataalam na wahusika katika sekta mbalimbali na vile vile kutoka kwa wananchi wanaoungana nasi kupitia kaunti tofauti. Hivi sasa naarifiwa tuelekee katika kaunti ya Narok, halafu pia baadaye tutajumuika na wengine Samburu na kwengineko, Taita Taveta na kadhalika. Hem, tuanzie kaunti ya Narok.
Ni takriban miaka 3 tangia Rais William Ruto achukue usukani wa nchi hii, na wananchi katika mji huu wa Narok wameelezea matumaini yao na jinsi wamekabiliana na hali ya gharama ya maisha katika siku za hivi punde.
Tangu uongozi ya Ruto ijai kuwa maisha ati iko chini, venye tu aliingia uongozi gharama ya maisha ikaenda juu. Saa hii ukienda kununua kama mafuta hizi ya kupaka customer hizi kama spirit zimepanda juu, na bado customer ni analipa tu ile bei ya kawaida ile tu alikuwa analipa ya kitambo. Kwa hivyo gharama ya maisha kama sisi wanabiashara vidogo tuko na changamoto sana juu imepanda sana.
Kama saa hii tukiongea ukweli, tangu Ruto achukua uongozi mambo haijakuwa mzuri. Na yeye mwenyewe akichukua alikuwa amesema wajinga Kenya wameisha. Kwa hivyo serikali inaweza kuwa mzuri. Kumbe wajinga ndio watakuwa wengi zaidi. Kwa upande wa security yetu sio mzuri. Kwa sababu ukienda pale Mandela umesikia nchi nyingine imeleta wanajeshi ndani. Kwa hivyo hiyo ni kuonyeshana Kenya hatuna usalama. Ya mwisho tutakuwa na watu Nairobi wengi zaidi. Hata Nairobi sasa inasemekana usalama sio mzuri. Watu wanasumbuliwa.
Rais yetu hakuna kitu ambaye yeye ameteremsha wakati alichukua usukani Kenya. Hakuna kitu yoyote ambaye aliteremshwa, sababu uchumi imekuwa juu sana zaidi. Kama ningekuwa sasa, ningekuwa napata nafasi, mi ningeongea tu na yeye ateremshe mafuta, ndio kitu ambaye inashika roho ya nchi yetu ya Kenya. Yeah. Mafuta ya magari, sababu mafuta ya magari ikienda juu, kila kitu itaenda juu.
Tangu Ruto aingie, hata sisi hatujaipata shida kama hiyo, kwa sababu hata sasa mimi naweza uza viatu 200 ama 50 ndio nipate kitu ya kuku. Kwa hiyo maisha ya Ruto ni mbaya kabisa. Yeye anaangalia tu viongozi, anaongezea mshahara, na sisi watu wa wananchi ya kawaida, mama mboga, watu wa bodaboda tunaumia kwa sababu huna kazi ingine. Kwa hiyo maisha yake ni mbaya sana, hata tunataka atoke tu kwa kiti.
Na tukiongea ukweli kwa ile maisha tuko saizi, miaka 3 ya President Ruto imetukalia zaidi. Imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu kwa sababu ile kidogo unajaribu kufanya kazi, ile kidogo unapata, unajaribu kugawia watoto, unagawia watoto, unajaribu hata shule wengine wanafukuzwa juu ya maisha kuwa ngumu. So tungeomba kiongozi wetu President Ruto aweze kushukisha maisha iende chini kidogo, ili kila mtu aweze kujibudu na kuweza kufanya majukumu yake ya kawaida.
Hali ya maisha tangu President Ruto achukue usukani imebadilika kabisa. Gharama ya maisha imepanda, saa hii maisha imekuwa ngumu sana. Tunaomba kama inawezekana tubadilishiwe hali ya maisha, maanake imekuwa ngumu sana. Gharama ya mafuta imepanda. Sasa kupata hiyo riski inakuwa hatari sana, ngumu sana kabisa.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Shukran sana. Niko katika kaunti ya Taita Taveta ambapo hivi leo tunapoangazia miaka 3 ya Rais William Ruto, hasa baada ya kuchukua hatamu ya uongozi wa taifa hili. Je, gharama ya maisha iko namna gani kwa wananchi wa kawaida? Na nimeweza kuzungumza na wakazi hapa mjini Voi na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Maisha yamekuwa magumu sana, kwa sababu tukijaribu kulinganisha kabla ya Ruto aingie, maisha kidogo ilikuwa chini, bei ya bidhaa muhimu zilikuwa chini, lakini wakati huu kila kitu kimeenda juu. Ukiwa na 1000 basi ni kama huna pesa, wewe unateseka. So kwangu mimi siwezi sema maisha ni rahisi, maisha ni magumu sana na yamepanda sana. Ningeomba tu kama ingewezekana bidhaa muhimu ziweze kurudishwa bei ya chini, ili mwananchi wa kawaida aweze kufaidika, aweze kunufaika na yeye aweze kuishi maisha kama wananchi wengine.
Kwa upande wangu gharama ya maisha imeenda juu sana. Ukiangalia kwa sasa hali vile inavyoenda, Kwenye kazi zetu, kwanza sisi kama wanabodaboda tunalia sana, mafuta yako juu, kazi ndio hizo ziko chini. Tukisema upande mwingine pia kama vyakula viko juu, hata huko mwenyewe ukiangalia kila mahali ukitembea watu wanalia kisa chakula, huduma za kiafya hazipatikani kwa kirahisi vile. Kwetu tunaona ni maisha yamekuwa magumu zaidi.
Tunaweza tukasema upande wa maisha, kwa upande wa elimu ndio kumekuwa na ugumu zaidi, kwa sababu ukienda kama hizi mambo za shuleni tunaambiwa ya kwamba elimu imefanywa kuwa ya bure, lakini ukienda kwa ground hakuna ukweli, kwa sababu tunaambiwa pale elimu iko eti iko bure, na ukienda ground bado watoto fees zile wanaombwa ni nyingi sana. Kwa hivyo kwa upande wa elimu, serikali tungeisihi kama ingeweza ikarahisishia mzazi, maana karibu ya kila Mkenya ni mzazi, na kuna Wakenya wenye wamefinywa, hata watoto wao wamekaa ni kama hopeless.
Kulingana na maisha yalivyo sasa hivi, kusema ule ukweli, maisha yamekuwa magumu sana. Uchumi umekuwa umeenda chini. Kazi yenye tunafanya tunapata pesa kiasi cha kwamba hata hazitoshi majukumu yenye tunayo.
Ndizo kauli za wakaazi hapa mjini Voi wakisema kwamba gharama ya maisha imezidi kupanda, bei za vyakula mbalimbali hasa katika soko zikiwa zimepanda hata zaidi, na pia kutoa wito kwa serikali kuweza kuangazia suala la elimu kwa wanafunzi walioko katika shule za chekechea sawa na shule za upili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, ndio kauli za baadhi ya wananchi, kwanza kuanzia kaunti ya Narok na vile vile Taita Taveta. Tutajumuika pia na kaunti zingine wananchi waweze kutoa maoni yao wakati huu ambapo tunakaribia kusherehekea miaka 13 ya kuanza utawala huu ambao ni wa Rais William Ruto pamoja na viongozi wake. Kumbuka kwamba pia vile vile alikuwa na changamoto, ikabidi afanye mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, changamoto zikiwa nyingi na wananchi wakitaka utekelezaji wa shughuli chungu nzima. Hapa nitakuwa baadaye na waaga wageni wangu, lakini nataka niwape nafasi kauli tofauti ili tuweze kuzungumza na wageni wengine kuhusiana na umuhimu na nino Michael, kitu gani tofauti rais afanye, ikikumbuka kwamba sasa hivi amesalia na miaka miwili na nafikiri pengine mwaka pengine tuseme mmoja na nusu, manake sisi wote tunafahamu kama wananchi kwamba inapowadia uchaguzi mkuu inatumika karibu mwaka mzima wa pilka pilka. Kwa hivyo, je, huduma zitaendelea kutekelezwa kama jinsi wananchi wanavyotaka ama namna gani? Kipi kibadilike zaidi ili gharama ya maisha imarike na wananchi waweze kunufaika?
Kwangu ningesema rais kile afanye ni apunguze hii wastage ya public resources hii ambayo wanafanya empowerment. Hiyo pesa kama inaweza wekwa kama subsidy ya mafuta ama stima, kila mtu ataweza kusikia ile umuhimu ambayo itakuwa pesa inaingia mfukoni, kwa sababu usafiri kuwa bei rahisi, kila kitu itaweza kushuka bei. Pia vitu vingine ni azingatie kwa kilimo, atuongezee mbegu bora, atuletee mbegu mzuri kwa bei mzuri. Katika madawa, atuondolee zile madawa ambazo zinaathiri wakulima kwa kiasi kikubwa. Kuna madawa mengi ambazo ni mbaya, ambazo zimeathiri. Ukienda Kenyatta unapata wagonjwa wameathirika sana kwa sababu ya madawa ambazo zinapitia borders za nchi jirani ambazo zimekuja kuathiri wakulima sana. Na pia aweze akatusaidia katika kutupatia madawa kwa bei rahisi na madawa ambayo itasaidia kuwa ya manufaa katika kuondoa madudu na magonjwa ili tuweze kuendeleza kilimo.
Felix, kwa mtazamo wa baadhi ya wananchi ni kwamba ndio kuna sehemu ambazo bidhaa zimepunguzwa, iwe ni bidhaa zinazotumika kwa kula moja kwa moja, iwe ni vyakula na kadhalika. Lakini ni tatizo lipi kwa nyie ambao ni watu wako katika masuala ya uchumi kwamba jambo moja lioane na jambo lingine? Kwa mfano, iwapo bei ya mahindi, iwapo bei ya unga, bei ya mafuta itapungua, iwe na athari ya moja kwa moja kwa mwananchi wa kawaida, tutafikia hapo lini? Manake tatizo ni hile kwamba kwa sauti moja serikali inaamini imeweza kupunguza gharama ya maisha. Ukienda katika baadhi ya maduka na katika baadhi ya bidhaa zinazouzwa ambazo zimeondolewa ushuru, utakuta kweli bei imepungua. Lakini kwa mwananchi wa kawaida, yule anayekwenda dukani kununua, yule anayefanya matumizi, haoni hilo limepungua. Ni je, ni maisha yake, gharama yake, rasilimali anazotaka zimeongezeka zaidi kadri siku zinavyosonga ama namna gani?
Asante. Shida tulionayo ni miundo msingi, kwamba tunafikiria kwamba Trans Nzoia ikizalisha chakula, Taita Taveta ina chakula. Vilevile tunafikiria kwamba Wajir, Isiolo vilevile wana chakula. Tuna shida ya kwamba tunaazimia lakini hatuna miundo msingi ambayo inaweza kutuwezesha kwa kufikia maazimio hayo. Tunazo sera kubwa sana, kwa hivyo tunasema tu, lakini kutenda imekuwa shida kwa sababu tunazidi kuangazia kuimarisha kutenda bila miundo msingi, kwa sababu tukitegemea matamshi ya tuseme CS ama rais, hatutaweza kuimarisha nchi hii. Tunapaswa kuimarisha ile miundo msingi ambayo inaweza kumwezesha mwananchi aweze kumudu, vile vile mkulima aweze kuzalisha, na vile vile yule ambaye anaweza kuweza kuongeza thamani. Kuna miundo msingi ambayo inaweza saidia hivi masuala haya yaweze kuweza kutangamana pamoja ili tuweze na kuwa na uchumi ambao ni endelevu. Lakini tukiweza kuangazia masuala kwa kuangazia tu sehemu moja au sekta moja, rais atakufikiria kwamba kwa sababu amepeana mbolea au pembejeo kwamba ameweza kuimarisha uchumi, lakini miundo msingi ambayo inaweza kumwezesha huo uchumi uweze kuongezeka haipo. Kwa hivyo akaweza kuimarisha miundo msingi ili tusitegemee mtu binafsi, kusema kwamba mtu fulani anaweza tenda. Tutashinda tukibadilisha wanadamu katika viti hivi, lakini mwishowe hatutakuwa na suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni miundo msingi, sera ambazo zinaweza kusaidia ili kuimarisha mapato yetu na vile vile uchumi kiujumla.
Asante sana.
Asante.
Bwana Karugu, kipi ambacho rais afanye kilete manufaa zaidi kwa wakulima? Kwa sababu iseme ukweli kwamba wakulima wamesalia na mashamba yao miaka nenda miaka rudi, na kila mwaka unapokuja unakuta mkulima anatayarisha shamba, ina maana kwamba anategemea kupanda, lakini licha ya kuwa anapanda, licha ya kuwa anapata mbolea na licha ya kuwa anapata mazao, anahisi kwamba gharama yake ya maisha bado inaongezeka kwa sababu moja, aidha soko linakwenda linabadilika au bei ya kuuza bidhaa inakuwa tofauti. Kwa hivyo gharama yake ya maisha inaendelea kusalia pale pale au kupungua.
Nafikiri ile kitu muhimu ni ya kwamba tunatakiwa kuangalia vitu ama mambo ya kusema ukulima kwa pande zote. Tuna mambo ya soko tuangalie, kama vile tulisema mambo ya mchele. Wakulima wametoa mchele Mwea, lakini bado tunaleta mchele kutoka nje. Lazima kwanza tuone wale wakulima wako hapa, hata tukiwasaidia wakuze vitu, kuna soko. Na kuna jambo lingine lilitajwa hapo, huko Trans Nzoia wanakuza mahindi, lakini saa zile mahindi wakati mwingine inaoza pande hiyo, upande wa Makueni hakuna mahindi. Sasa lazima pia serikali iangalie ikiwa hapo juu ni wapi distribution itakuwaje. Ndivyo hii mambo ya kusema ati tutaimport kwa sababu hakuna, alafu wakulima nao ile wako nayo inaharibikia hapa, iwe imeondoka.
Kweli. Kweli.
Ile ingine nayo ni sana sana ile mambo tulitaja ya security. Kama sasa kwa upande wa kahawa, ile jambo imeanza kutokea sasa ni watu wanaiba kahawa.
Kwa sababu wameona faida yake imeanza kuongezeka.
Sasa ndio, sasa wakianza kuiba kahawa, unaona sasa hata ni sijui juzi ulisikia wakulima huko upande wa Central walikuwa wanalala kwa factory. Ndivyo wezi wakija wavamiane nao, lakini sasa unaona hiyo ni kazi ya serikali. So mambo ya security, ikiwa kuna inputs tunaleta hapa za kutumia katika mimea zetu, ziwe ni inputs halali, ziwe ni inputs zinaweza kuongeza mazao.
Asante.
Kwa hivyo tukifanya namna hiyo, watu tukipata mapato, ni kusema kila mtu atakuwa na pesa na tutafurahi.
Asante sana. Yeah. Niseme asante kwa Bwana Karugu, niseme asante kwa Bwana Michael na vile vile Bwana Felix Mwangala, mtaalamu wa uchumi. Bwana Atayo, nitasalia na wewe kidogo manake tutakuwa tunazungumzia pia na wangwana wengine kutusaidia mada yetu ya leo. Lakini kwa kufanya hivyo, hem tuelekee katika kaunti ya Nakuru, tujumuike naye Ivan Sasiba. Nafikiri anazungumza na wananchi pia vile vile kuhusiana na mada yetu ya leo, miaka mitatu ya utawala wa Rais William Ruto, gharama ya maisha iko namna gani? Alafu kutokea hapo tutaelekea katika kaunti ya Kajiado, tuungane naye Robert Masai.
Haya, asanti sana. Ni mradi uliosema, ni hakika kwamba hii ni kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukipata sauti za wakazi wa Nakuru. Pengine watuambie sauti zao vipi kuhusiana na swala nzima la gharama maisha miaka mitatu ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Nikianza nitazungumza na yule ambaye ni mmoja wa viongozi, tunasema viongozi mkazi tu hapa Nakuru. Pengine utuambie wewe kama mkazi wa hapa Nakuru, miaka mitatu ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto, pengine kwako unaona vipi maisha, vipi gharama ya maisha imekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, mwanaharakati katika kaunti ya Nakuru. Miaka 3 ya uongozi wa William Samoei Ruto ni kama vile ambavyo watu wanasema hell on earth. Imekuwa ni shida tupu, kwa sababu William Ruto alituahidi mambo mengi, akasema mambo ya hustlers, akasema mambo ya bottom up. Kumbe kwamba sisi katika hii mambo ya bottom up ilikuwa ni kama tulipinduliwa chini, ili pesa zote zile ambazo Wakenya walikuwa nazo zikamwagika chini. Ukiangalia katika hali ya gharama ya maisha, unaona kwamba Wakenya imefika mahali ambapo wanakula chakula moja kwa siku kwa sababu ya tabu. Tumeona katika uchumi ya Kenya hakuna pesa, hata watu wa bodaboda hawana pesa, mama mboga hana pesa, wala watu wa jua kali hawana pesa. Pia tunaona kwamba kuna mambo mengi yanafanya mabaya. Kwanza kabisa tunaona kwamba hata ripoti ilitolewa juzi ya kwamba kule katika State House wanatumia shilingi 17.5 million ili kuweza kununua chai na mandazi. Hii ni kudharau wa Kenya. Pia tumeona kwamba wamesema kwamba watajenga barabara kutoka Rironi hadi Mau Summit ambayo pia Wakenya watalipa miaka 30. Hii ni kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wamedhulumiwa. Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba kwa miaka 3 ambayo imepita, tumesikia kwamba William Ruto ametumia 3.5 trillion kwa sababu ya kukopa mapesa. Na hii pesa yote tukiuliza ilienda wapi? Ilhali tunaona kwamba wale katika uongozini, iwe ni mawaziri, iwe ni wabunge, iwe ni watu ambao katika nyadhifa tofauti, hao ndio wanajenga magorofa, wanajenga properties. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, Dr. William Samoei Ruto, miaka 3 ambayo umeongoza, umechokesha Wakenya, ndiposa tunasema kwamba wewe ni one term.
Asante. Njoo hapa ndugu, tuzungumze nayo pengine tu, tunaomba utoe kofia tafadhali. Wewe ukianza kwa kujitaja majina, pengine unafanya kazi gani, na hapa Nakuru gharama maisha ukiangalia miaka 5 ya uongozi kwa 10% kwa pengine utampa nini ambaye ni serikali hii ya Kenya Kwanza?
Okay. Kwa majina ni Samuel Kinyanjui, mkazi wa hapa Nakuru na mimi nawakilisha upande wa mechanic na upande pia wa vijana. Sasa kulingana na hii situation ya hii uongozi ya William hapa, tungependa tukemee hii serikali zaidi, na pia tuna regret sana kwa nini tukampatia hizi kura zetu kama vijana kwa kujitolea zaidi. Maanake tukiangalia uongozi wake, tuanze na upande wa SHA. SHA kitu ya kwanza unaona wale wa mama hapa medical PGH level 5 tunapata wamama wengi. Tuko pia na mwenzetu aliweza kupoteza bibi yake kwa kwenda kuzaria pande ile, na sasa kama mtu atakufia level 5 hiyo tunashindwa tutapeleka mtu wapi? Kitu
Pengine tu nikikuuliza gharama ya maisha kwa leo hivi, niseme kwamba leo una 2000 kuingia kwenye duka la jumla lile kununua chochote, na ukilinganisha wakati ule, wakati wenye uhuru alikuwa shilingi 2000 zingekufanyia nini na leo 2000 zitafanya nini? Ukiangalia kwa gharama maisha, mambo vipi?
Hapo kuna tatizo zaidi sana juu kama venye mwenzetu alikuwa ameongea hapo awali, yani kitu moja tunakula tu once a day meal. Juu sasa uko na familia, si tunakaa kwako, tunakopa pia, unapata gharama inapanda juu zaidi. Ule haya mpakaji pia kuna ushuru yake nini.
Tupate sauti nyingine. Ndugu, njoo hapa, jitambulishe majina, utuambie sauti yake ni ipi kuhusiana na swala nzima la gharama maisha.
Kwa majina naitwa Alfred Cheruiyot Rono. Gharama ya maisha katika eneo hili letu la Nakuru County imekuwa ngumu, na siku ya leo nataka niambie Mheshimiwa Rais ile mambo ambayo unasema huko nje gharama imerudi chini, tunataka tukuambie ya leo ground ni tofauti na vile unaongea huko.
Maisha imekuwa ngumu, hata biashara imekuwa ngumu, mahoteli, maduka zimefungwa kwa ajili ya taxes mingi. So tunakuomba Mheshimiwa Rais ukuje ground, hata kama hii maneno unasema unauza SHA, SHA haifanyi kazi. Wewe unasema SHA inafanya kazi katika nchi hii, lakini tunakuomba Mheshimiwa Rais, SHA haifanyi kazi. So kwa siku ya leo wacha tukuambie, na kama unataka we tembelea mahospitali ili ujue ya kwamba SHA haifanyi kazi. Ukienda hospitali unaambiwa lipa hii, lipa hii, na mpaka hata SHA unaambiwa haifanyi kazi. Uenda kurejista katika ofisi ya SHA unarejistiwa, lakini unaambiwa enda, enda uliza Mheshimiwa Rais. Sasa hii SHA haifanyi, Mheshimiwa. Asante sana.
Haya basi, huyo huenda ikawa mtiririko wa maneno yake imekuwa SHA haifanyi kazi. Ni sauti za wakazi wa Nakuru wakisema kwamba gharama maisha imekuwa ngumu au ghali zaidi kulinganisha na wakati wa yule, mseme tu kwamba yule rais aliyeondoka mamlakani Uhuru, ukilinganisha na sasa hivi mambo imekuwa ngumu zaidi. Hizo ni sehemu za wakazi wa hapa Nakuru, si zangu. Kutoka kaunti ya Nakuru, kwako kazi Nimrod Mie Evans Asiba.
Naam, asante sana mwenzangu Evans Asiba kutoka Nakuru. Na bila shaka wananchi wa Kajiado pia wako tayari kuchangia mada ya leo, tukizungumzia tu miaka 3, ikikumbuka kwamba tarehe 13 itakuwa mwezi huu itakuwa rasmi kwamba serikali yake Rais William Ruto itakuwa imefikisha miaka 3. Kwa hivyo nitakuwa najiunga na wananchi wa hapa Kajiado pia waweze kutoa kauli zao kuhusiana na miaka 3 ya utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na nitaanza tu na wewe hivi, tuko kwa miaka 3 sasa, labda ukizungumzia kiuchumi, ajira, maswala ya biashara, kilimo na mambo kama yale, je, tuko wapi miaka 3 baadaye?
Kwa majina naitwa Paul Mayani Lemomo. Mimi ni mkazi wa Kajiado, mwendeshaji bodaboda. Mimi ninashukuru Mungu sana kwa kutupatia President Ruto kwa sababu ni mtendakazi sana na ni mtu wa ahadi. Na Wakenya mkikataa ahadi, hata Biblia Yesu mwenyewe alikuwa anaahidi na hakuna siku amefanya saa hiyo. Mimi ile kitu nataka kusema, Ruto amefanya kazi mingi. Kajiado Town iko na manyumba zimejengwa. Ukienda kama huko Kimana nyumba zimejengwa, Loitoktok Town zimejengwa, na ni vitu ambazo alitupromise. Mimi ile kitu ninasema hivi, hata kwa upande wa matibabu Ruto amesaidia kwa sababu amesawanisha Wakenya wote kwa hii kitu inaitwa SHA. Kitu ingine, William Ruto amesaidia kwa elimu, ameajiri walimu wengi, lakini kitu kidogo ambayo inatatiza lakini itakuwa sawa ni fees ya watoto wa shule, lakini mambo itakuwa sawa.
Okay. Haya, asante sana. Tupate pia mwingine, unaweza karibia tu hapa hivi, alafu ukianza kwa jina lako tueleze labda miaka 3 baadaye tuko wapi kama nchi.
Okay, mi naitwa James, mwana mkazi wa hapa Kajiado. Mi nafanya katika bodaboda sector. Sina ubaya na hii serikali, lakini tukijaribu kuangalia sisi kama wananchi wa chini, ile mambo Mheshimiwa Ruto anajaribu kufanya haisaidii sisi wananchi wa chini. Tunanyanyasika sana, tunalia sana. Hata tukijaribu kuangalia mahali tunaelekea upande wa masomo, masomo inaelekea kuwa ya pesa vile tulikuwa tunafanya mbeleni. Kibaki alikuja akatusaidia ikawa ya free, lakini naona mahali tunaelekea tunalipa ni fees kama kawaida. Hiyo ni jambo moja inatupika sana sisi kama wana bodaboda. Kuna ile pesa alituahidi hatujawahi ona, hakuna dalili ile iko. Alifanya kupandisha bei ya ile pikipiki na tufanyia kazi, na hiyo ni jambo hatukutarajia, anatunyonga sana. Angalie pande hiyo. Ile ingine mi sina furaha kwa vile anatuongoza, ijapo naona anafanya tu maendeleo, lakini haitusaidii sisi wenyewe. So aangalie mwananchi wa chini, aangalie vile atakimbizana na economy i raise chini.
Haya, labda kama wewe unaweza karibia tu hapa hivi, kama wewe mfanyabiashara hapa Kajiado, tukizungumzia uchumi, uchumi umefikia wapi miaka 3 baadaye?
Kwa majina ni Benson Mutia, mi ni mkazi wa Kajiado, mwanabiashara hapa. So mimi kulingana na economy ya nchi, economy imerudi chini sana. Kulingana na mimi si kawaida mwananchi kuwa analalamika kila siku ama kila mwaka. So kitu ya maana mheshimiwa, ni uangalie maslahi ya wananchi wa chini. Juu usipoangalia wananchi wa chini ndio walikuweka kwa hiyo kiti, na tunalalamika sana tu. So usipotuangalia sisi 2027 tunasema one term.
Sawa, asante sana. Wacha tumalizie tu hapa hivi. Kaka, miaka 3 baadaye Tuko wapi kiuchumi, masuala ya biashara, kilimo na mambo kama yale?
Asante sana kwa sababu ya hiyo nafasi, nashukuru Mungu. Mimi ni mwanabodaboda hapa Kajiado. Mimi kwanza nimeshtuka sana kusikia ya kwamba serikali ya William Ruto imekopa trilioni 3.5 kwa miaka 3. Hiyo ni kitu ambayo imenishtusha sana, nikijua ya kwamba hakuna serikali ishaituwekelea mzigo wa taxes kama ya Kenya Kwanza. Kutoka serikali za jadi, kutoka wakati wa Moi, Kibaki, hata wakati wa Kenyatta, hakuna wakati tushailipa pesa mingi kulingana na taxes kama ile tunalipa saa hii. So nashangaa nikiona ya kwamba amekopa trilioni 3 na saa hii tunaongea hospitali hazina madawa, watoto hawana pesa ya capitation. Saa hii tunaongea hata pesa ya mitihani tunaambiwa tulipe. Imekuwa gumu sana, na mimi nilichagua hii serikali kwa sababu nilikuwa naipenda, lakini imefika mahali kabisa nikakosa radha na hii serikali na nikaichukia kwa sababu naona nilidanganywa. Ni makosa kubwa kunidanganya mimi, na ndio maana nasema nangoja 2027 nifanye mambo, watu waende nyumbani.
Aya, asante sana, asante sana Nimrod. Ni maoni hisia tu kutoka kwa wananchi wa hapa Kajiado wakizungumzia miaka 3 baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuchukua mamlaka. Kwa hivyo sina cha kuongezea kwa sababu wamekwisha toa kauli zao. Narejesha kwako kutoka kaunti ya Kajiado. Mimi naitwa Robert Masai.
Robert Masai huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kajiado. Asante sana kwa kujumuika pamoja na wananchi hapa studioni. Pia tumebahatika tumepata wageni wengine wawili. Tuko naye Bwana Mohamed Ali ambaye ni mkulima na pia ni mfanyi biashara, amehusika katika masuala ya ujenzi na kadhalika. Tutafahamu mawili matatu kuhusiana na biashara hiyo. Je, imenawiri au namna gani? Manake hapa Nairobi kwa mfano, ukizunguka unaona majengo ni mengi, ishara kwamba kuna watu wana hela, lakini kuna wengine wanasema hawana hizo hela. Pia tutakuwa naye Bwana Ken Onyango, amekuwa mgeni wetu mara kwa mara kuzungumzia masaibu, changamoto na pia vile vile ufanisi katika masuala ya bodaboda. Tutazungumzia faida katika bodaboda, moja ikiwa ni bei ya mafuta, pili ikiwa ni matumizi ya pikipiki zinazotumia stima ama umeme au ukipenda betri pia vile vile. Je, zimekuwa na manufaa kama alivyopendekeza Rais William Ruto akianza mamlaka yake ama namna gani? Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.